Shakespeare si Muislamu huyo, lakini ni mtu alikuwa na hikma sana. Alikuwa akisema asli hakuna anayeudhiwa. Unajua kuudhiwa, kukasirishwa. Kila mtu anajikasirisha. Yani kukasirika ni maamuzi. Kukasirika ni maamuzi. Mimi nitakupa mfano. Kila mtu ana mtani wake. Yani kila mtu ana mtu anafanyiana mzaha. Atakuja mtu ni mtu wa kufanyiana mzaha na wewe uzungumze naye akwambia, wewe bwana uache ushenzi wako, uache upumbavu wako. Utacheka. Aje mwingine azungumze na wewe, na wewe pia, na wewe bwana mpaka ulete upumbavu wako. Mimi mpumbavu? Yule akakwambia mpumbavu ulicheka. Huyu amekwambia mpumbavu ukakasirika. Sasa ni yeye akakukasirisha au wewe ulichukua maamuzi ya kukasirika? Hapa mimi nilichukua maamuzi sitaki kukasirika, ukacheka naye. Hapa ni mimi ndo nimechukua maamuzi, lakini si yeye alionikasirisha, kwa sababu ngao nilitaka. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa a'rid 'anil jahilin, yani usiatie maanani mambo ya wajinga, usijikasirishe kwa mambo ya wajinga. Wao wataka kukasirisha, lakini wewe usikasirike. Na ndio kuna kaida yasema, ukitaka kumkasirisha anayekukasirisha usikasirike. Sijui umenifahamu? Si unajua yeye huyu bwana kazi yake ni kumkasirisha tu mimi. Wewe kazi yako kukasirika kwa huyu, lakini ukitaka kumuwahi yule anayetaka kukukasirisha usikasirike. Basi yule nimfanyie halo hakasiriki. Sasa anakasirika yeye kwa sababu yeye lengo lake ni kukukasirisha. Sasa ikiwa hakufikia katika yale malengo kwa kuwa yeye anakukasirisha, basi wewe huwezi, yani wewe utakuwa kinyume. Sasa yeye amekuja akukasirishe, akarudi amekasirika yeye. Sasa Shakespeare asema siku zote, ukitaka kumkasirisha anayekukasirisha usikasirike.